Sio siri kuwa eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, limepata pigo kubwa kufuatia kiangazi kilichoingia nchini, mito ikiwa sio mito tena, bali kutumika kama kivuko cha hata magari. Watoto nao wakipata kibarua cha kutafuta maji kwa kutembea masafa marefu ili pengine matone hayo yasukume gurudumu la maisha. Lakini kilomita kadhaa kutoka eneo hili, taswira inabadilika. Miti iliyonyauka haipo tena, huku ardhi ikiwa imetota baada ya maji kusafirishwa kutoka mtoni, rangi ikibadilika na kuwa ile ya kijani kibichi. Kuwepo kwa mto huu kumeweza kuwa rasilimali kuu kwa wakazi wanaotegemea maji haya ili kuweza kustawisha na kunufaisha mimea yao ikilinganisha na maeneo mengine yaliyoathirika na ukame, huku watu wakilazimika kutafuta maji kwa udi na uvumba. Jambo analolifahamu zaidi Jasi Karisa, mmiliki wa kipande hiki cha ardhi cha urefu wa futi 50 kwa 70, kazi ya mikono yake ikiwa ndiyo sababu kuu ya kunawiri kwa shamba lake.
Kabla hakujaingia hii irrigation, tulikuwa hakika tulikuwa iko shida, lakini kwa wakati huu hasa tunaona manufaa kwa sababu hapa sasa ni kulima na kumwaga maji na kupata chakula.
Mimea aina ainati inapatikana hapa pamoja na matunda na hata nafaka. Japo ni mradi uliofadhiliwa na mikono kadhaa, wakazi hao wanachumia juani na kisha kulia kivulini, wakishangazwa kuwa kungali na watu waliopoa na mdomo na waliko wao ambao hawana hata cha kutia mdomoni.
Huwa hasa mimi natamani angalau kama wanaweza kuja huku kwetu pia angalau na pia wakapata viposho huku ili pia wakazidi kuendelea.
Unyunyuzaji uliofanikisha mradi huu ni kupitia mabomba haya yakiwa yameunganishwa hadi kwenye mto huu, kisha kutumika kusafirisha maji kupitia kanga vuke au kipenda jenereta. Maji hayo kisha kusonga hadi kufika kwenye mizizi ya mimea kwa ustawi bora.
Sasa watu wa Red Cross bado ndo wakaja ndo wakatuwekea mashine pale, ndo tukawa tunapiga maji na kumwaga huku shambani.
Jasi anasema kuwa hajapendelea kupanda sana mahindi. Amepata umaarufu wake kupitia kilimo biashara cha nyanya zilizo na wateja wengi, hata kusafirishwa umbali wa kufika Malindi na hata vijijini Kilifi.
Kama hii portion mbili zote zimejaa na zimeiva sawasawa, basi baada ya siku 3 unatoa kama kreti 10.
Endapo miradi kama hii ingeweza kuanzishwa na kufadhiliwa na serikali ya kaunti, wakazi wana imani kuwa Kilifi haitawahi tena kuhusishwa na kiangazi katika siku za usoni. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi, Kilifi.